Kwa jina kamili mimi naitwa Casto Tommy, ila jina la sanaa natumia Singam TZ. Jina la Singam TZ ese, mimi ni mtu ambaye niko napenda sana movie za Kihindi. Unaona? Katika kuangalia movie za Kihindi ndio kuna movie ilitoka inaitwa Singam. Unaona ile movie alitoa Ajay. Ile movie niko naipenda sana. Basi vitu vilivyotendeka mle kwa kifupi kwamba mimi nikavikubali, basi tangu hapo mimi nikawa najiita Singam. Ila tafsiri yake kubwa ni Simba. Unaona, nafikiri angalia mimi mwenyewe ni shabiki mkubwa sana wa Simba. Kwa hiyo nikaona ni jina ambalo linanifaa, nikaona nilitumia hadi kwenye sanaa. Na mimi nafanya sanaa ina comedy, lakini vile vile na mbongo serious pia nafanya, pia naimba nyimbo aina ya comedy hivyo. Na kwa msanii ambaye nilikuwa napenda kufanya naye kazi tayari nishafanya naye. Kwa hiyo kwa sasa hivi msanii ambaye namwazia sana RINGO. Msanii ambaye nilikuwa napenda kufanya naye kazi na tayari nishafanya naye ni Mkali Wenu Original. Mkali Wenu ni mtu ambaye peace sana, unaona? Yaani ni mtu ambaye kwanza ni mshauri. Akiona unafanya kitu kizuri, kwa sababu mimi tulikuwa tujuani, baada ya kuona kazi zangu na nini akanicheki dogo hivi na hivi, na mimi ukiangalia mtu ambaye nilikuwa namkubali. Kiukweli mara ya kwanza ananicheki nijisikia faraja sana. Mpaka siku kwanza niko siamini kwamba kweli mkali ndo amenicheki. Unaona? Lakini mwisho wa siku kama tumezoeana nini, kuna vitu akawa ananishauri mpaka sasa hivi ni yani naweza nikasema kaka yangu na yeye ananiita mimi mdogo wake. Jambo ambalo nikashia tamaa ese, kuna watu wanasema nabii akubariki kwao, unaona? Afu ukiangalia mimi nilianzia nyumbani, afu ukiangalia nyumbani kwanza nilikuwa sina vifaa, unaona? Afu waigizaji pia wako hakuna. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mimi kama mimi. Kwa hiyo unakuta mtu labda anapita mtaani, namuomba bwana samahani, nataka nifanye kitu hiki na hiki. Wewe kama unaendana navyo, kwa hiyo naomba tufanye. Kwa hiyo niko hivyo. Lakini hapo hapo kuna watu ambao wako karibu na mimi. Unaona? Ninapokuwa nao pale wanakuwa wanasema, sasa brother unafanya vizuri hivi na hivi, ila nikitoka unakuta naye jamaa anapoteza muda, anaacha kufanya vitu vya maana na igiza igiza. Hivi mpaka leo aje amshinde mtu fulani, aje amshinde mtu fulani, kuna fulani. Unaona? Alafu unakuta pale pale kuna wachache wao wanakuja wananiambia bwana fulani alikuwa anaongea hivi, fulani alikuwa anaongea hivi. Kwa hiyo vile vitu vilikuwa vinaondosha tamaa, lakini mimi nilikuwa najipa moyo kwamba ipo siku nitafika hatua fulani, na wale ndio walikuwa wananifanya mimi nihangaike sana, kwa sababu ningesema niwasikilize wao na niache, sasa angeongelewa mengi. Mimi yani ni mtu ambaye kwanza naelimisha jamii. Unaona? Kwa hiyo inabidi kuelimisha kwangu, yani kwamba kuna kitu nimekiona, inabidi mimi sio kwamba nimwite mtu eti bwana umefanya kitu hiki na hiki, haitakiwi, nataka ufanye hivi hivi. Kwa hiyo mimi nawafikishia ujumbe kupitia sanaa ambayo ninayo mimi. Kwa hiyo mimi siwezi nikamfuata direct. Ila nitamjibu kupitia kipaji ambacho ninacho, nitamfanya labda igizo ambacho inaendana na kile, mwisho wa siku nitakuja namwekea nani funzo mwishoni kwamba bwana kitu unachokifanya matokeo yake ni hiki. Kwa hiyo kama ataelewa atafanyia kazi. Na ngoma na kuchana kiukweli kwanza ni ngoma ambayo idea tuseme ambayo imekuja tu kutokana, unajua mimi nafanya comedy. Alafu comedy muda mwingi tunachukua vitu ambavyo vinaonekana onekana sana mtaani, unaona? Na kuchana unajua nimechukulia kwamba kuna dada kiukweli unakuta wazuri lakini hawalingi. Ila wale wadada ambao unakuta wenyewe ni wa kawaida sana, alafu unakuta kuna baadhi ya vigezo hawana. Wale bwana unakuta wanalinga sana, unaona? Sasa mimi usije nikakaa nikasema hivi, kwa nini hawa wadada wanakuwa wanalinga alafu wale wazuri wanakuwa hawalingi? Ndio maana nikasema unalinga na kuchana. Unaona? Na kikubwa ni juhudi. Unajua mimi ni mtu ambaye napenda sana juhudi, alafu mimi ni mtu wa kushoboka yani. Mimi siwazi kushoboka, unaona? Yaani mimi nikiona mtu fulani ana kitu kumshobokea blaza sijihisi. Unajua ili ufike mbali Inabidi ujishushe, afu mheshimu kila mtu, awe mkubwa, awe mdogo, unaona? Awe nacho awe hana. Ya, kiukweli mimi nadhani kwamba kwa watu ambao wananifahamu, unaona, na mtu ambaye ukiwa unaona kwamba kwa mimi yani nilivyo, mtu anajua kabisa kwamba mambo ya ushoga na mimi mbalimbali. Ila ile ni movie ambayo mimi nilicheza, afu mimi ni msanii, unaona. Kwa hiyo siwezi nikachagua kwamba bwana movie naicheza hii hapa, mimi siwezi nikacheza. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi nipo kwa ajili ya kuelimisha jamii, unaona. Kwa hiyo kwamba niliamua kucheza vile kwa ajili ya kufanyaje, kuelimisha jamii, na nadhani kwa watu ambao wameelewa wameona, ila kuna watu unakuta hawajui kwamba mimi nafanya kitu gani, unaona. Kwa Lusinde sasa kikweli, unajua mimi napenda kiongozi bora, pia napenda maendeleo katika jimbo letu la Mvumi, unaona. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba Lusinde ni mtu ambaye tayari kwanza ukichukulia hapo mwanzo tulikuwa tayari tuna kiongozi, lakini kiongozi huyo ambaye yani alitawala muda mrefu sana tangu mimi mdogo mdogo mpaka nakua, lakini kwa vitu ambavyo mimi niko navihitaji kuviona katika jimbo letu kiukweli sikuviona. Lakini baada ya kuja Lusinde kuna vitu ambavyo nimefanya nimeviona, unaona, kuna vitu kavifanya japo sio vyote, unaona, kuna vitu ambavyo naye hajamaliza, lakini hii inatokana na nini? Kwamba naye pia ana majukumu yake, unaona. Kwa hiyo nimeona kwa nini tena tusimpe nafasi ili amalizie pale alipoishia. Unaona, kwa hiyo mimi naamini na watu wengine wakimpa nafasi, kwa sababu kwamba Lusinde ni mtu ambaye kwanza anajali, afu hana ubaguzi kwamba yeye labda mimi nakuwa karibu na vijana tu au karibu mimi na wazee tu. Yeye ni watu wote wake, watoto, vijana, wazee, wote anakuwa nao karibu. Kwa hiyo ni kiongozi ambaye tuseme kwa kifupi kaleta maendeleo.
Sadala on the beat. Sadala on the beat.
Kwamba anafanya sanaa kama MC Kapeleno siwezi nikabisha ujue, kwa sababu hilo ni swala la washabiki, unaona, washabiki labda wameona hivyo, lakini nikiangalia kwamba mimi ninavyoona nafanya mimi kama mimi, unaona, sijajua kwa nini umeamua kunifananisha na MC Kapeleno, kwa sababu sijajua, labda kwa sababu kama lugha ya Kigogo mimi pia napiga lugha ya Kigogo, pia napiga na Kiswahili, naona nachanganya, lakini sijajua kwa yaani imekuwaje mpaka mkanifananisha, lakini kikubwa kwamba mimi sio wa kwanza kufananishwa, unaona, kwa sababu yupo Kituga pia amefananishwa na Alikiba, pia Harmonize hapo mwanzo alikuwa anasema anaimba kama Diamond. Kwa hata mimi kwamba nikifananishwa sio mbaya, unaona, kikubwa tu kazi iende basi. Yeah. Yeah, yani nimepost kwenye channel ya Mkali kwanza, yani ukiangalia kwamba Mkali ni mtu mkubwa kuliko mimi, afu yeye pia ana watu wengi kuliko mimi, unaona. Afu ukiangalia mimi ni ngoma yangu ya kwanza. Kuna watu wanajua mimi mambo ya comedy tu, ila kwenye kuimba hawafahamu hilo. Kwa hiyo nimeona bwana ni post kwa Mkali, mradi iende mbali, watu wengi waone, unaona, pia itapakae sana mtaani. Lakini kiukweli kwamba ni nyimbo ambayo imetapakaa mtaani, yani imeenda vile nilivyokuwa napenda. Kwa hiyo ndio sababu kubwa nimepost kwa Mkali. Yeah. Yeah, yani ushauri ni ule ule ambao ni tuseme ni kila siku. Unajua ushauri ili ufike mbali kwamba kwanza kujituma, alafu kujiamini, unaona, heshima, hiyo ndio inafanya mtu afike mbali. Unaona, kwa sababu tayari hii hapa nilipofika mimi, ningekuwa ni mtu labda ambaye nagombana na kila mtu, simheshimu mkubwa, nisingefika hapa nilipofikia. Ya, kwa mtandao wa kijamii sasa Instagram natumia Singam TZ, pia YouTube natumia Singam TZ hiyo hiyo. Ya, pia Facebook natumia Singam TZ. Pia unaweza ukasubscribe channel yangu ya YouTube kwa Singam TZ, pia utazikuta kazi nyingi.